Amani. Mstari wa 17, watu wale walioujenga ukuta na wale waliouchukua mzigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Roho Mtakatifu, sema nasi katika neno hili, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu, story hii ya Nehemia inatufundisha kweli nyingi. Maisha yana vita, maisha yana upinzani. Kuna watu ambao hawapendi ufanikiwe. Maisha ni yako, lakini wao yanawakera bila sababu. Ukinunua nguo nzuri wanaumia, ukila vizuri wanaumia, ukijenga wanaumia, ukifanya ni maendeleo yako wala hayawahusu, wala maendeleo yako hayaathiri ya kwao, lakini wanakasirika na wanajipanga, watakubeza, watakusema. Walipoona maneno yameshindwa, wakasema tutaenda kule kule tukafanye fujo tuwaue. Yaani unafanya maendeleo yako alafu kuna mtu anasema ufe kwa kufanya maendeleo yako. Yaani kosa lako ni kujiletea maendeleo yako wewe na familia yako. Sio mambo mazuri, lakini ndio ukweli wa maisha. Ndio ukweli wa maisha. Nehemia akasema hatutaacha kujenga. Walifanya mambo matatu kwa wakati mmoja. La kwanza anasema, ila sisi tulimwomba Bwana. La kwanza lilikuwa ni maombi. Wakasema tutaomba. Wakafanya maombi. Wakasema sasa tukiomba maombi hayatajenga ukuta. La pili, tutajenga ukuta. Halafu la tatu, tutailinda kazi yetu tunayoijenga. Mgeuke jirani yako mwambie mambo matatu. Kama ni mfanya biashara, ombea biashara yako, lakini fanya biashara. Ilinde biashara yako. Kama unafanya huduma, iombee huduma yako, lakini watu hawataokoka ukiwa kwenye magoti. Nenda ukafanye huduma sasa yenyewe. Na la tatu, ilinde huduma yako. Na kwa siku yetu hii ya leo, kama ni ndoa, iombee ndoa yako, halafu ijenge ndoa yako. Na tatu, ilinde ndoa yako.